Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na maoni ya watu yamekuwa ni mengi sana hapa kwa Mama Dangote baada ya kuwa ameposti hizi video za kina Taraji, Tiffah, Taiya, Nillan walipokwenda siku ya jana kutembelea mashamba ya bibi yao. Na Mama Dangote akaja akasema wajukuu wamesema wakatembelea mashamba yangu waone ninao ya postigi kila siku kwamba ni yangu kweli au na postigi ya watu. Au akasema pia kwamba Mama Simba, ngoja na mimi nikalime. Akasema kwamba Taraji hapo kichwani anawaza baga tu. Akasema kwamba kazi ipo dadangu, wacha nikasome Kiingereza sasa. Kwa sababu kwamba si ungewachumia basi hata kitu chochote wajua wametoka shambani jamani, hata tembele, mchicha au anything. Anasema si watasema sasa sio shamba lako kweli. Anasema ila hongera sana kwa kuwa na shamba mjini. Huyu akaja akasema kwamba mahindi au ndizi, anasema ndicho nilichosikia, maize au banana ndicho nilichokisikia. Okay. Akasema pia kwamba anasema kwamba banana. Huyu akasema kwamba shamba gani dogo hivyo? Anasema waje Shinyanga tunalima mahindi heka 10. Katikati tunalima bangi. Haya bwana. Huyu akaja akasema pia kwamba ada tumelipa na kodi hatudaiwi. Ni sasa na sasa ni muda wa kuenjoy. Kwa sababu kwamba kumbe Bibi Taraji ana mwili wa Kiswahili ila tu anaongeaga Kizungu kwamba ila Taraji, kumbe Bibi Taraji ana mwili wa Kiswahili tu ila anaongea Kizungu vizuri hivyo. Wow. Kwa sababu kwamba mitoto ya kijijini ikiingia kwenye migomba kama huko inavua chupi. Anasema kumbe wakishua kwao ni utalii. Yakaja akasema anasemaje huyo? Huyo akasema pia kwamba kama umesikia bibi anasema. Huyo akasema pia kwamba shamba mjini. Da. Akasema kwamba bibi na wajukuu zake. Kama Mama Dangote analimaga asa na mimi hiki kiburi kimetoka wapi jamani? Akasema pia kwamba eti ni mwanaume. Kwa sababu kwamba nane kibonge kavaa gauni la mama yake. Akasema kwamba ila Taraji. Kwa sababu kwamba watoto wana maumbo makubwa jamani, wapunguzieni lishe mnawazeesha. Akasema pia kwamba maisha bibi, maisha. Akasema pia kwamba ila wakishua sasa wanashangaa nini? Akasema pia kwamba Mtanzania mmoja jamani anipe namba yake. Nimtumie 30 bob anunue gari. Akaja akasema pia kwamba raha sana kwa kweli. Akasema pia kwamba mmesikia Livers now. Akaja akasema kwamba Taraji looking so cute. Akasema kwamba da familia, tafuteni pesa jamani, shamba sio lazima kijijini. Unalima mpaka hata mjini. Akasema pia kwamba hayo majani yatawawasha hadi waite maji mma. Akasema kwamba Tiffah kanenepa mashallah. Kwa sababu kwamba jamani naomba niwasuke hizo nywele hawa watoto. Kwa sababu kwamba hivi Taraji naye anaogopaga wadudu au anaiga wenzie. Kwa sababu kwamba fine girl Taiya. Kwa sababu kwamba Bisandro anaomba mbegu ya mgomba. Akasema pia kwamba hawa watoto ni wasomi wote, maana kila mmoja hapo anaongea Kiingereza tu. Of course Taraji anasomea international, Taiya anasomea international, ndo kwanza ametoka form 4 hivi anaenda anajiandaa kwenda form 5. Kwa hiyo wote hao Kiingereza kwao sio kitu cha kushangaa. Yaani wanakicharaza tu kama vile wanakunywa maji. Naona bwana, ukienda hapo wewe kajambanani ndo inakuwa ni shida. Kwamba mbongo utamjua tu anaongea kuliko wenye Kiingereza chao. Huyu akaja akasema acha wivu wewe. Akasema pia kwamba watawashwa hao majani ya mahindi yanawashaga hatari. Anasema kwamba na mimi zamani nilikuwaga hivyo home. Akasema kwamba anasema kwamba watoto wangu hayo mabega wangevaa nguo ndefu jamani. Akasema kwamba watawashwa wakioga hao. Anasema juzi Tanga mwanangu aliomba po. Haya bwana, watu wanazungumzia kuhusiana na kuwashwa. Huyu akaja akasema kwamba like za Mama Simba hapa, anasema kuna lijitu linatumia smartphone halitoweka like hapa lione. Kwa sababu kwamba Taraji yani mtu mzima mtoto, anasema kweli Unataka uwazidi akili watoto wa Madiba kweli? Anasema kwamba na mama yao ni Zazi Boss Lady na Diamond. Kwamba na mama yao ni Zazi Boss Lady na Diamond sio mjinga bwana. Yakasema pia kwamba endelea kutumika maana hauna tofauti na jina lako. Huyu akaja akasema pia kwamba mama Diamond Platnumz na wajukuu zake watoto wa Esma na wa Diamond. Kwa sababu kwamba wao uko vizuri sana mama na shoga yako, kwamba uko vizuri sana mama na shoga zako hadi raha. Yakasema pia kwamba ndio mawazo unayowaza na mimi nawaza hivyo hivyo. Yakaja akasema wakubwa tu, akacheka kwa sababu kwamba watoto wanakuwa haraka hawa. Yakasema pia kwamba acheni body shaming, wewe kama umezoea kuona watoto wame nyondoroka. Anasema kwamba kimpango wako, kila mtu na mwili wake nyie, kama hamna afya tulizeni miemko yenu huko na ugumu wa maisha yenu pumbavu. Yakasema kwamba Nira ni sasa ni bibi mtupu hadi kucheka. Yakasema kwamba kabisa na anatembea kama baba yake. Anasema kwamba mapua na uso wa bibi. Yakasema pia kwamba mama kama mama. Huyu akaja akasema pia kwamba huyo Taraji mbona kama Khadija Kopa. Huyu akaja akasema kwamba imagine angekuwa mwanao ingekuwaje? Kwa sababu kwamba ujinga tuli baba lizima. Bali sasa anajiita Jose himself. Kwa sababu kwamba kwani Khadija Kopa ni mbuzi kwamba hawezi kufanana na Taraji. Anasema endelea kukaza fuvu, hajatukanwa mtu bali nimemsifia. Akasema kwamba mbona mwanangu anafanana na Trump. Anasema kwani kuna shida au ni shobo za watu tu. Yakasema pia kwamba nyo, anasema kwamba karibu nikuhudumie. Yakasema kwamba nyie nao mmezidi jamani kumsimanga mtoto Khadija Kopa, kwamba Khadija Kopa anahusiana nini na mtoto wa Esma? Kwa sababu huyu akaja akasema kwamba kwani anasemaje, kwani mwana hawa sio binadamu?
We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild.